Ni takribani miezi 6 sasa tangu Diamond Platnumz atoke South Africa, na bila shaka watoto wake wamemisi na kushindwa kuvumilia kabisa na kujikuta wakishare zile feelings zao. Leo sio siku ya TBT, bali leo tuite labda ni TBF, kwa sababu leo ni Ijumaa. Siku ya TB ilikuwa ni siku ya jana, lakini cha kushangaza kupitia kwenye Instagram page yake Princess Tiffah ameweza kushare picha ya pamoja akiwa na baba yake. Ni dhahiri kabisa pengine amemisi kipenzi chake huyo ambaye mara kwa mara kupitia Instagram page yake pia amekuwa akimposti japo sio kwa sana, lakini kupitia hii picha inazungumza vitu vingi sana. Mara ya kwanza kuiona nikajua labda Diamond sasa hivi location yake inasoma South Africa kwa mara nyingine tena, lakini mara tu baada ya kuizoom vizuri na kufuatilia vizuri nikagundua kwamba ni picha ambayo Diamond Platnumz alipiga na hawa watoto wake alipokuwa kipindi kile South Africa. Alipata muda mwingi sana na hawa watoto na kufanya vingi sana na hatimaye kurekodi zile scene chache kwenye ile reality show ya Young Famous in African ile ya Netflix kule. Kwa hiyo ni picha ambayo imegusa watu wengi sana na wengi kufikiria kwamba pengine Tiffah amemisi sana baba yake. Unafahamu Tiffah ni kipenzi cha baba, ni jambo ambalo hatuwezi kubisha kwa sababu ni dhahiri kabisa hata Diamond Platnumz akizungumzia watoto wake haachi kumzungumzia Tiffah ama kumpa kipaumbele Tiffah. Kwa amekuwa ni binti ambaye ni kipenzi cha baba kama ilivyo kawaida kwamba watoto wa kike mara nyingi sana ni vipenzi vya baba, ila watoto wa kiume ni vipenzi vya mama. Lakini ukikaangalia Kanila yeye ana habari, na ndio maana hata Diamond Platnumz akiendaga kule watu wanasemaga mtu ambaye yuko zaidi na baba yake ni Tiffah. Lakini ukimwangalia Nillan ni mtu ambaye hana habari kabisa na baba, ni mtu ambaye yuko na mambo yake mengine kabisa. Na ndio maana watu wengi sana wanakaita kaka toto ni mtoto fulani hivi ambaye kipindi kile alijadiliwa sana kusema kwamba sio mtoto wa nani, wa Diamond, kutokana na kwamba yani haelekei. Lakini sasa hivi ukimuona Nillan ni vimiguu vyake, miguu yake pamoja na macho, lakini pamoja na mdomo unaelekea kwa Diamond Platnumz. Watu wanasema watoto wadogo sura mpaka kutulia sehemu moja ujue kwamba huyu amefanana na nani, huwa inachukua muda sana. Kwa hakika wale wote waliokuwa wanampiga vita huyu mtoto kusema kwamba sio Diamond, hope kwa kipindi hiki mtoto anaonekana kabisa kwamba anafanana zaidi na Diamond Platnumz. Kuna wengine mpaka wamesema anaenda sura yake inaenda kwa mtoto wa Tanasha Donna. Kwa hii ni picha ambayo Tiffah ameweza kuiposti kupitia kwenye Instagram page yake, na hii page yake huwa inamenejiwa na mama yake. Kwa hiyo sidhani kama ni yeye ndiye anayeposti, ila ni mama yake. Lakini kwa ujanja aliokuwa nao yeye Tiffah kwa kipindi hiki inaelekea anaweza kumanage simu na kuweza kufanya haya yote kwa sababu ni mtoto ambaye anafahamu vitu vingi sana na ameanza kufahamu vitu vingi hata kabla ya kufikisha hata umri wa miaka 5 pengine 6 ama mingapi. Alianza muda mrefu sana. Kwa kumiliki simu kwake ama kuposti hivi, unaweza tukasema kwamba anamposti mama yake, kumbe ni yeye mwenyewe. Kwa aliposti hiyo picha kaandika Ice and Toy ambayo imepata like nyingi sana, karibia 35,000 huko, of course ni 35 na kuendelea, lakini comment pia ni zaidi ya 400, huku comment ya baba mtu ambaye ni Diamond Platnumz ikionekana pale. Diamond hawezi akaacha picha yoyote ile, post yoyote ya Tiffah ikapita tu hivi bila kucomment. Kwa hiyo akaweka pale ka comment kake kama kopa kopa, na watu wengi sana wakareply, naye ameonyesha ishara ya kwamba amewamisi pengine watoto wake na amekubali kwa kitu ambacho kimepostiwa. Huyu hapa alicomment, wengi sana walicomment hapa, waliweka reply zao kwenye hii comment ya Diamond Platnumz, lakini huyu akasema Nillan has your smile legs and smile I guess, yani kwamba kwa maana kwamba yani anamwambia Diamond Platnumz huyu Nillan ana miguu yako pamoja na tabasamu pia, lakini hata macho anafanana na Naseeb Junior, kwa maana kwamba yule mtoto wa mtoto wake Tanasha Donna. Ndicho anachokimaanisha hapa kwamba Nillan, miguu ya Nillan pamoja na tabasamu anafanana na baba yake, lakini ukija kwa upande wa macho anafanana na mtoto wa Tanasha Donna. Je, ni ya kweli hayo? Mtoto wa Tanasha Donna amefanana na Nillan? Utaweka comment yako hapo, utaniambia mwisho wa story hii. Lakini huyu hapa akamwambia Diamond, Mister I don't care naye, ila Nillan umebarikiwa kaka, enjoy you deserve. Inajua sijajua Anamaanisha kitu gani, lakini wengi sana huku wamefurahi, wanasema papa na watoto wake halali kabisa. Yani hawa ni watoto, anamaanisha kwamba hawa ni watoto halali kabisa wa Diamond. Sasa ambao sio halali sijui ni wapi, japo Diamond mwenyewe alishawahi kusema huenda na watoto watano ama sita, ila anaowafahamu ni wanne. Ina maana anaowafahamu wote ni halali, lakini katika harakati zake mara nyingi sana Tiffah na Nillan, especially Tiffah ndio yupo kwenye mdomo wake. Hatuwezi kushangaa sana kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza, ndiye aliyempa heshima yeye ya kuitwa baba. Unajua amempa experience yeye, kama kumbeba kambeba sana. Vingi sana amefanya na Tiffah, na ndio maana pengine upendo wake ni tofauti pamoja na watoto wengine. Wengi sana wameshare comment hapa, lakini ukirudi nyuma kwenye January 30 na Princess Tiffah aliweza pia kumposti baba yake akiwa amevaa suti, then akaandika male version of me, na baba yake alicomment pale akasema yes mama, papa loves you to death. Kuna hii nyingine ambayo aliposti hapa ilikuwa ni March 9. Diamond Platnumz alikuwa amevaa mavazi sare pamoja na mtoto wake Tiffah. Na hapa watu wengi sana walikuwa wanatazamia labda pengine hii ni video ambayo inakuja kwa sababu albamu yake bado haijaisha. Tumeambiwa na nyimbo nyingi sana. Hiyo EP ni sehemu tu ya nyimbo chache, ila hiyo inayokuja ndio maana kaita First of All ama 4. Kwa hizo nyimbo nyingine zinazokuja tu pengine tutarajie tukamsikia Tiffah humo ndani ama kumuona kwenye moja ya video, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunamsikia akiimba Sitaki, yeye na babake wameingia studio akirekodi wakiimba, na anaweza vile vile kuimba na swaga swaga nyingi sana. Kwa ndio hivyo aliandika hapa with my twin. Kwa hata Tiffah anajua kabisa kwamba baba yake ni rafiki yake, ni twin wake, ni pacha wake. Yani kwa maana kwamba amefanana, na ndio maana anakuwa na misi mara kwa mara. Kama hapa ameweza kushare hiyo picha siku ya leo akiwa yeye na Nillan, lakini unaona kama ni design ama ni ishara fulani hivi ya kumisi baba yake kwamba kwa muda mrefu hajamuona. Na hiyo inatokea sana, yes, kwa watoto, inatokeaga sana kwa watoto, na ukizingatia sasa hivi ni tayari wameshagundua kwamba baba every time anaweza akaja hivyo, tofauti na kipindi kile kwamba wanakaa miaka mingapi, mitatu mingapi hawamuoni. Hakika nao pia walikuwa hawawezi tu kuongea, ila kuna kitu ambacho walikuwa wanakimisi, lakini sasa hivi ndo hivyo, pengine babake akiona hivi atagundua kabisa kama watoto wake wamemisi. Na tunasubiri tu kipindi cha likizo, pengine this time pia ama this year wanaweza wakaja tena huku Bongo na kuzua taharuki, kwa sababu akija tu mitandaoni huku watu wanatamani wasishiwe na bando kutokana na vituko vya mara kwa mara ama vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea pale mjengoni. Ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda. Je, na wewe inafikiaga time unakuwa unamisi baba yako ama mama yako kipindi ambacho pengine anaishi mbali na wewe? Lakini kwa umri wa kina Tiffah huo na umri wako, je, mnafanana? Na je, ni sawa kabisa kwa mtu mkubwa? Sababu watu wengine wanasema kwamba ukiwa mkubwa ni mara chache sana kuwamisi wazazi wako, unajua. Lakini ukiwa mdogo kuna vitu ambavyo unakuwa unavimisi. Utaniambia hapo kama ni kweli, na hiyo picha kwako umeitazamaje? Pengine kile ambacho nimekielewa mimi sicho ambacho umekielewa wewe. Utashow love kwenye hiyo picha hapo, lakini pia usisahau kuweka comment yako kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile utashare kwa marafiki zako uweze pia kujua ni kitu gani ambacho kimetupiwa mahali hapa. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph ni.